Maofisa wa serikali wameunga mkono uamuzi wa Rais Magufuli wa kupiga marufuku wanafunzi wanaojifungua kurejea shule. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa idara inayoshughulikia idadi ya watu iliyopo chini ya Tume ya Taifa ya Mipango, Ibrahim Kalengo, amesema msimamo huo wa Rais Magufuli unapaswa kushikiliwa na kila Mtanzania.
Watu wengine wanaweza kufikiri ni lugha ya ukatili, lakini hapana, ni kule kukithiri kwa maeneo mengi watoto kupata ujauzito, na hawa watoto wanaopata ujauzito wanapata katika maeneo ambayo hawawezi baada ya hapo kuendelea tena na shule. Lakini wakati huo watu ambao wamesababisha wanapitwa tu. Kwa hiyo anachotaka rais ni kwamba aimarishe, kuwe na ufuatiliaji mzuri. Waliofanya uhalifu wa kwamba watoto wa shule mimba waadhibiwe, wachukue adhabu, lakini pia watoto waogope kushiriki katika vitendo hivi vya ujauzito.
Daktari wa afya ya uzazi wa mpango kutoka Wizara ya Afya, Dr. Cosmas Swai, amesema baada ya msimamo huo sasa serikali inawekeza katika kutoa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, kuhimiza matumizi ya njia za uzazi wa mpango na kuwabana kwa sheria kali watu wanaowapa mimba wanafunzi.
Kwa vijana wa rika zote ili waweze kupata hizi huduma, na pili kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana kwa ajili ya vijana, na vile vile tutazingatia kuzingatia sheria za nchi kuhusu wale wanaosababisha mimba kwa vijana waweze kupata adhabu kali kama inavyostahili. Hamna kuwahurumia, sijui ni jamaa yangu nani, hapana. Sheria iko pale pale na lazima tuhakikishe tumezingatia, ili wale wanaosababisha hizi mimba waogope na wasiendelee na vitendo hivi.
Tangu Rais Magufuli kuweka wazi msimamo huo, amekuwa akiungwa mkono na baadhi ya wananchi, huku wengine hususani asasi za kiraia wakilaani kitendo hicho kwa madai kuwa kinamdidimiza mwanamke kwa kumnyima haki ya kusoma.